E bwana, mambo vipi? Ni ule mwendelezo wa ramani za nyumba. Tunazidi kukuwekea vitu vizuri kama hivi hapa. Wewe hakikisha una subscribe kwenye channel ya YouTube yetu hii ili uwe unapata video kila tunapoziweka kwenye mtandao huu. Kwa hiyo leo tumekuletea jengo jingine hapa la kisasa kabisa kama unavyoliona hapa. Yaani lina shape nzuri kama unavyoliona hapa. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu, lina sebule na lina dining kwa maana kwamba ya sehemu ya chakula, na ina jiko na ina store. Kwa hiyo ni complete house. Kwa hiyo imekamilika kwa kila kitu, imekamilika kwa kila kitu kama unavyoiona hapa. Pia hivi vyumba viwili ni self bedroom, yani vina choo chake kwa ndani. Pia kuna public toilet hapo ambayo inaweza kutumiwa kwenye hii chumba moja ambayo imebaki haina choo. Kwa ni jengo la kisasa kama unavyoiona hapa. Hili jengo ni la kisasa kweli kweli. Hili jengo linaweza kutumia tofali za bloku 2500 na za kuchoma ni 8000. Pia bati zinaweza kutumika 82, zile za futi 10, kwa ambao jamani mnazijua mafundi wanajua. Zile za futi 10 zinaweza zikatumika bati 82 kwenye hili jengo. Pia ambao ni 120. 120 kwa maana kwamba 2 kwa 4 zinakuwa 70 na 2 kwa 3 zinakuwa 30 na 1 kwa 10 zinakuwa 20. Kwa hiyo ni jengo liko complete na la kisasa kabisa kama unavyoona hapa. Na bati zake kama zilivyokaa hivi, muonekano wa bati kwa juu unavyoziona hapa zimekaa kwa shape nzuri kabisa kama unavyoona hapa. Na huu ndio upande wa mbele kama unavyoona hapa. Liko vizuri hili jengo, liko vizuri kweli kweli. Pia uzuri wa hili jengo ni shape yake, lina shape nzuri sana ambayo haliwezi kukusema limekatakata kona nyingi, lina kona chache. Pia hili jengo lina jumla ya square mita 158.4. Kwa hiyo upana wake ni square mita hizi hapo 158. Kwa hiyo unaweza likatumia material machache sana kwa maana kwamba ya mabati, sio kwamba ina square mita kubwa sana. Pia linaweza kukaa kwenye kiwanja cha square mita labda kuanzia 170 na 180 huko kwenda mbele, inaweza ikakaa kwa maana kwamba ya 15 kwa 20 ambayo ni square mita 300 na 20 kwa 20 ambazo ni square mita 400, inaweza ikakaa hili jengo. Unaona huu ni upande wake wa kushoto. Limekaa vizuri kabisa kama unavyoona hapa vioo vyake hivi hapo, kama unavyoona hapa madirisha madogo madogo ya vioo. Kwa jengo ni la kisasa. Wewe hakikisha tu una subscribe kwenye channel YouTube yetu ili unapata video kila tunapoziweka kwenye mtandao na zinakuwa na maelezo yaliyokamilika. Kwa hiyo inakuwa haina hata haja ya kuuliza maswali mengi. Pia ukihitaji maelezo zaidi, labda kama una maswali yako unataka kuuliza, kuna namba ya simu hapa chini unaweza ukatutafuta na ukatupigia muda wowote, unaweza ukatuma message WhatsApp tukakujibu. Kwa hiyo wewe hakikisha una subscribe kwenye hii channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video hizi tunazoziweka mara kwa mara kila siku. Tunakuwekea video nzuri kama hizi hapa ili uendelee kupata update kila mara tunapoweka. Cha kufanya wewe hakikisha umetufollow pia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii, na kuna kazi nyingine zinaendelea kufanyika kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kwa mfano kuna Instagram, kuna TikTok, kuna B, kuna Threads na mitandao mingine ya kijamii ambayo unaifahamu wewe. Tunapatikana kote huko. Kwa hiyo hakikisha tu unatufollow kwenye mitandao hiyo pia. Cha muhimu ni kusubscribe kwenye channel YouTube yetu hii. Asanteni sana.